Ikiwa nakaribia kufunga mwaka 2020, imekuwa nzuri zaidi niamue kutembelea moja kati ya maeneo ambayo huenda umekuwa ukipita alafu huwezi kufahamu kwamba mjenzi wa hili daraja ni nani. Maeneo ambayo nimekaa upande wangu wa kushoto ni Ubungo, upande wangu wa kulia ni Mawasiliano Sinza. Daraja hili hapa limetengenezwa na kijana wa Kitanzania kutokea maeneo ya hapa hapa muhalisia zaidi, ambaye nguvu, jitihada na uwezo na kila kitu ndio kimefanya jamaa akaamua kuwekeza nguvu zake, na kama ambavyo unaweza kuona wakazi wanapita na wanufaika na matunda ambayo mwamba aliamua kujitutumua kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa nzuri zaidi. As you always nominate Dafoka kutokea Longa TV, the best online presenter 2020. Shout out kwa wote ambao mlivote kwa ajili ya mimi na mzigo umekuwa fresh. Mimi naitwa Dafoka, nipo na kameramani wangu Rama. You see, hili ni moja kati ya daraja ambalo linaunganisha watu wa pande mbili, watu wa kutoka Sinza Mawasiliano na watu wa kutoka Ubungo. Mjenzi anaitwa Azizi Habibu ambaye ni fundi makolokocho. As you can see pale, kile ndo kibango chake cha kumtambulisha. Na utaratibu uliopo hapa kwamba ukipita unaacha chochote kitu, haimaanishi kwamba unaacha 10,000 au 5,000. Chochote ambacho unakuwa umejaliwa unaweza kuacha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu hapa. Mimi napiga story na ndugu yangu Azizi Habibu, alafu nikitoka hapa nitaitafuta uongozi wa serikali ya mtaa kugundua kwamba je, walimpa sapoti ama wanakwama wapi, kwa sababu kwa taarifa ambazo ninazo, inapofika kipindi cha mvua hapa kote panafunikwa na maji hapa. Kwa hiyo inabidi sasa raia hawa wazunguke kutoka hapa wapite njia ya mbali, lakini kipindi cha kiangazi kama hichi watu wanakuwa wana enjoy kwa kupita katika daraja ambalo limetengenezwa na kijana wa Kitanzania, na kwa ninavyofahamu ni kwamba hakuna mchango wa hata mtu mmoja hapa. Hakuna pesa ambayo imetoka halmashauri ya jiji hapa. Hakuna pesa iliyotoka kwa mfuko wa mbunge wala kwa mfuko wa diwani. Eh bwana, mimi naitwa Dafoka kutokea Longa TV Online, the best online presenter 2020. Nipo na cameraman wangu Rama. Utaenjoy my interview makali na mshikaji, and of course utafahamu kila ambacho kinaenda kutokea mwaka 2020 na ufunga kwa interview moja amazing. Unaona dada anapita eh? Ndio muhimu wa hili daraja. Anapita mama, anapita mbibi, kijana wa kiume, wasiojiweza. Na daraja bahati nzuri ni very supportive kwamba hata mtu mwenye ulemavu wa viungo ana uwezo wa kupita hapa. Lakini kunayo mengi ambayo tutafahamu kutoka kwake. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Dafoka kutokea Longa TV Online, the best online presenter 2020. Shout out kwa cameraman wangu Rama. Eh bwana, hili ndo sehemu sahihi watu kuweka cha kwao chochote kitu kuhakikisha kwamba wana support kile ambacho kinafanyika hapa. Na bahati nzuri unaweza ukaona ni moja kati ya nyenzo kuu kwa ajili ya watu kupitisha bidhaa zao. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa sehemu ya kuunganisha wale wafanyabiashara. Mtu ambaye ana biashara yake Mawasiliano na anaitoa maeneo ya Ubungo anaweza kupitisha vizuri zaidi, na mtu ambaye ana biashara yake kutokea maeneo ya Mawasiliano anataka kupeleka maeneo ya Ubungo anapitisha kwa uzuri. Lakini pia ni moja kati ya njia ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambavyo ni Mlimani pamoja na chuo cha sheria hapo upande wa pili. Mimi naitwa Dafoka, the best online presenter. Na mtu ambaye amehusika katika kujenga daraja hili ambalo sasa hivi kama ambavyo unaweza kuona wakazi wamekuwa wakilitumia kama sehemu ya wao kuwaunganisha watu kutoka upande wa Mawasiliano na wale ambao wako upande wa Ubungo. So kuna muingiliano wa watu wa kutoka pande mbili, na hii ni mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili. Nipo na mjenzi Azizi Habibu, mambo vipi?
Fresh kama mkubwa.
Uko mzima kabisa?
Fresh, nashukuru Mungu dua.
Daraja imekuwa ni kitu ambacho kimekupa umaarufu mkubwa sasa hivi kwa wakazi wa hapa. Daraja hili limejengwa mwaka gani?
Daraja hili lina muda kidogo tangia 2000 kama na 2000 kitu kama hicho na tano. Kitu kama hicho nakumbuka, ndio nilikuwa najenga, kila nikijenga mvua inakuja inachukua, lakini sivunjiki moyo, narudishia. Kila nikijenga mvua zinachukua narudishia. Sivunjiki moyo. Na support yangu kubwa yani ni wapita njia. Umeona? Mtu akipita akiacha 100, 200 nashukuru, na mimi naongezea za kwangu. Kwanza mwanzo nilikuwa natafuta, kuna miti hapa wameing'oa ilikuwa mianzi. Nilikuwa nikichukua ile mianzi naikata nini, naipitisha, nachukua mifuko ya viroba naipanga juu, chini anapita maji kawaida, kwa sababu mvua za kipindi cha nyuma zilikuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo maji yalikuwa sio ya kuzingua. Yakitokea maji ya kuzingua mvua kubwa yanaondoka. Mpaka nimekuja nimejipa moyo, nikaenda kutafuta nguzo hizo TANESCO, kwa sababu hizo nguzo zina process ndefu, huwezi kupata hivi hivi. Umeona? Nikapitia kwa mjumbe, nikaenda kwa mwenyekiti kidogo, akaniandikia barua, nikaenda TANESCO.
Kwenda TANESCO ndo nikaenda kwa meneja wa TANESCO akaniuzia nguzo hizo. Umeona, na nguzo hizo na huwezi kupewa, hii ni mali ya serikali, huwezi kupewa hivi hivi mpaka upitie kwanza kwenye mashina kwanza. Umeona? Nimetoka hapo ndo kaniletea nguzo zangu nikafanya kitu kama hicho. Nilijenga daraja la kwanza likaondoka, nikajenga la pili likaondoka, la tatu, ili la nne sasa. Lakini support yangu kubwa ni wapita njia na mimi mwenyewe. Kama hivyo mtu akiwa na chochote 500, bwana ongezea mdogo wangu hii utajenga daraja, ununue mbao. Mwenye 1000 bwana ongezea utanunua misumari mpaka namaliza kazi. Na ukitaka kupita hapo mimi sikulazimishi, mwenyewe tu ukiona ndoo, ukipenda kazi yangu unachangia. Ukiwa na 100, 200, shilingi 50 mimi nalizika. Umeona?
Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hapa chini yangu hapa kuna maji yanapita. Na light kama hili daraja lingekuwa halipo, maana yake kwamba sasa hivi watu wangekuwa wanavua viatu upande huu na wengine wanavua viatu upande huu, alafu ni mwendo wa kupandisha suruali ama sketi ambayo mtu anakuwa amevaa. Na ambacho umekisikia kutoka kwa Azizi ambaye ndiye mjenzi rasmi wa daraja hili ambalo linaunganisha watu kutoka Ubungo na mawasiliano na pande za Sinza, ni kwamba TANESCO alihusika. Nguzo zilinunuliwa, lakini mali ya TANESCO wanachomiliki hapa ni hizi nguzo. Na nguzo hizi zimenunuliwa mara baada ya Azizi kupewa barua kutoka kwa mjumbe. Nataka kufahamu thamani ya hizi nguzo iligharimu shilingi ngapi?
Kwa sababu ukienda TANESCO nguzo uuziwi nguzo mpya, hizi ni nguzo chakavu. Umeona? Na nguzo chakavu TANESCO nilienda akaniambia bwana nguzo moja hii gharama yake ni 30,000. Umeona? Na hiyo 30,000 ulipie hapa ofisini, inatakiwa tunakupa sisi, tunakupa karatasi yetu nani, tunakupa sisi nani zile karatasi, unaenda kulipia benki, zile karatasi za benki. Kwa hiyo nikafanya process hiyo, nikaenda kulipia, wakaniuliza una usafiri? Nikamwambia sina usafiri. Wakaniambia utachangia mafuta kwenye gari zetu. Nikachangia mafuta, wakaniletea nguzo mpaka barabarani. Na ile nguzo kutoka barabarani mpaka nafika hapa, kwa sababu hii siwezi kunyanyua peke yangu, umeona? Wapo vijana wenzangu na ndio wapitaji wakubwa hapa, lakini walinitoza hela, umeona? Kutoka barabarani mpaka hapa walihitaji kila nguzo moja ibebwe kwa 50,000. Umeona? Ibebwe kwa 50,000. Kwa hiyo nguzo imevutwa kutoka barabarani mpaka hapa, mpaka kufika hapo. Umeona? Imefika kwa 50,000 nguzo moja. Bado kuwekwa pia wakataka 50,000. Umeona? Lakini mimi sivunjiki moyo kwa sababu wengi wachangiaji ni wapita njia. Wanapoona kitu kipo wanachangia. Umeona? Kwa vitu vikiletwa wapita njia wanaona mimi nagombana nao hapa hivyo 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 hivyo, yani mwingine anatoa, mwingine anapita kwa matusi, mwingine nini, lakini mimi sikati, sivunjiki moyo. Umeona? Mpaka nguzo natandika, nakuja naanza kutafuta mbao. Sababu hizo mbao sio kwamba tunapewa. Hizo mbao mimi naenda kununua mbali. Watu wanaona tu zimekaa hapo, lakini hizo mbao mimi nanunua Manzese, Tandale. Kuna sehemu kunaitwa Sweet Corner. Na ubao mmoja unaweza kuuziwa shilingi 3,000. Huo mmoja ni shilingi 3,000. Kutokana na vipimo vyangu ninavyopima na kwa nazipunguza, lakini zinakuwa ni pisi ndefu kidogo. Huwezi ukauziwa bei rahisi. Umeona? Ndio hivyo nafanya yani ujenzi kila kitu fundi ni mimi mwenyewe. Na ramani mwanzo watu lilivyoondoka wanajuaga ili daraja linakaa upande wa pili. Lakini mimi nawaambia hebu niacheni hii ramani yote ya daraja ninayo mimi kichwani. Umeona?
Unaweza ukapata msisimko kidogo kwa kusikiliza maelezo ya Bwana Azizi Habib kwamba mbao amenunua na kila mbao alikuwa ananunua kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania. Na ukijaribu kutazama hii daraja utagundua kwamba vipande vya mbao ambao vinaunganisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa daraja ni vipande vingi sana. Lakini pia nguzo zimegharimu shilingi 30,000 za Kitanzania. The same time wabebaji imegharimu shilingi 50,000 kutoka barabarani upande wa mawasiliano mpaka kufika hapa. Kila mbao moja, kila nguzo moja imegharimu shilingi 50,000 ya ubebaji. Nataka kufahamu kitu kimoja Azizi. Huu ujuzi wa kutengeneza daraja kwako uliutoa wapi?
Ujuzi bwana wa kujenga daraja mwenyewe tu, yani idea yangu, umeona? Kwa sababu watu walikuwa wanapata shida sana hapa. Watu walikuwa wanakanyaga maji, umeona? Mtu anapita hapa, kuna kipindi fulani mvua ilinyesha kubwa sana, maji yalikuwa mengi. Kuna mtoto alishaondoka na maji hapa. Tukamfuatilia mpaka huko, lakini bahati mbaya Mungu alimchukua, Mwenyezi Mungu alimchukua yule mtoto. Tulikuta maiti tu, umeona? Watu walikuta maiti, basi walikuta maiti imenasa kwenye mianzi. Ndio nikafikiria wazo moja, kwani hapa siwezi kufanya kitu kama hichi, eh? Ngoja nijaribu. Unajua siku zote kwenye nia kuna njia.
Katika nikasema ngoja nijaribu, kumbe ndio naweza. Umeona? Nikaja nikafanya kitu kama hichi. Umeona?
Na katika hili daraja naweza kuona bomba, na hili bomba naamini kwamba ni bomba la maji. Wakati daraja lilivyokuwa limeharibika, hili bomba la maji lilikuwa limepita wapi?
Mwanzo kulikuwa kuna mianzi, ili bomba lilipita kwenye mianzi kwa sababu hili ni bomba la maji masafi. Kwa sababu mvua zikisumbua ili bomba linakatika linaondoka. Kwa hiyo walikuwa wakiweka kwenye mianzi kidogo, at least linaweza kuhimili maji. Na walivyotoa mianzi ndio wale jamaa DAWASCO wakaomba kwamba wapitishe kwenye nguzo. Mimi sina iana nini, nikamwambia basi haina shida, pitisheni tu. Ndio kalifunga.
Miongoni mwa kitu ambacho kimejaribu kunishangaza kidogo ni namna ambavyo hili daraja limejengwa. Kwa mtazamo wangu mimi, hata mtazamaji wa Longa TV, nataka kufahamu hili daraja wakati limejengwa lina nguzo ngapi na uimara wake ni asilimia ngapi?
Hili daraja wakati linajengwa nilitumia nguzo tatu. Unaona, kuna nguzo ya katikati na kuna nguzo ya pembeni na pembeni. Sawa. Katika anavyojenga lilikuwa pana kiasi chake. Umeona, lakini hao ndugu zetu walivyotanua mto walikuwa wanakuja kwa kasi sana, nikajua watafika hapa. Umeona? Nikalipunguza upana ili wakija wapate urahisi wa kutoa nguzo waziweke pembeni ili waendelee na ujenzi wao. Lakini bahati mbaya hawajafika huku. Umeona?
Paone hivi hivi, lakini kwamba mvua ikinyesha hapa panakuwa hapapitiki. Ndugu yetu Azizi Habibu akasema hapana, wakati wa kipindi cha kiangazi lazima niunganishe watu kutoka pande mbili, na akaamua kutengeneza daraja hili. Upande wangu wa kushoto kuna msingi mkubwa, nadhani kameramani unaweza kaonesha. Kuna msingi mkubwa ambao unajengwa na serikali ambapo chini maji yanapita, lakini si kitu wala haizuii kwamba mvua ikinyesha daraja hili kufunikwa na maji. Hili ni eneo la Ubungo ambapo unaunganisha Ubungo mawasiliano pamoja na watu wa Sinza huku. Lakini sasa mvua zikinyesha maji yanafunika hapa. Nataka kufahamu kitu kimoja Azizi, ukamilifu wa daraja ulichukua muda gani?
Daraja huwa likibomoka mimi huwa natumia kama miezi miwili au mwezi mmoja.
Na wakati huo watu wanakuwa wanapita wapi?
Wakati huo yani likibomoka huwa nawatengenezea miundombinu nyingine, huwa napangia viroba chini kwa sababu maji yanapozidi vile viroba vinaondoka, lakini yakipungua inakuwa afadhali, napanga watu wanapita huku mimi naendelea na ujenzi. Na mara nyingi yani mpaka aje ya maji ya kutisha, lakini maji ya kufunika daraja huwa haliondoki ile. Labda maji yazidi yafike juu kule, lakini haya kawaida yanafikaga mpaka juu ya daraja, mengine yanapita juu, lakini ili daraja ni imara sana, huwa haliondoki. Sababu mpaka nacheka lakini sijisikii faraja. Kwa sababu gani? Mchina mwenyewe siku moja wakati anajenga ukuta, ukuta wake ulilala ule. Sawa, maji yalizidi ukuta ukalala, akaja kuangalia daraja akalikuta daraja bado lipo. Mimi sijui Kichina lakini aliongea huku anafurahi na akafanya okay. Mimi mwenyewe nijisikia raha sana. Kazi yangu nahisi.
Mwaka huu 2020 kulikuwa na uchaguzi mkuu ambapo tulichagua viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano, wabunge, madiwani, na uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mitaa ulifanyika pia. Hii ni moja kati ya kazi ambayo ilipaswa kutimilizwa na uongozi wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji, inamaanisha manispaa chini ya mkurugenzi. Ulishawahi kupata sapoti yoyote kutoka kwa uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na diwani, mbunge ama manispaa? Walishasema kwamba mshika kiasi fulani, kamilisha hilo daraja kwa muda?
Sijawahi kupata support yoyote zaidi ya kunipa hongera na kuniongelea tu kwenye vikao kwamba kazi ninayofanya nzuri, lakini sijawahi kuona support yoyote. Support wananipa wapita njia kama hivi. Mtu anakitoa shukrani na mimi nafarijika, ndo nafanya hivyo.
Inafurahisha kuona kijana wa Kitanzania akithamini kila ambacho kipo katika eneo lake kwa kujitoa kwa moyo wa dhati kabisa kujenga daraja ambavyo unaona watu wanapita na sasa hivi wanafanya shughuli zao kupitia jasho la kijana ambaye aliamua kuunganisha daraja hili ili watu wasipate kadhaa kadhaa wakati wanapopita. Azizi, nataka kufahamu kitu kimoja. Katika uongozi mzima wa serikali hapa, ni kiongozi gani ambaye alikuwa bega kwa bega na wewe wakati ukifanya utengenezaji huu wa hili daraja?
Viongozi tuseme ni wajumbe kwa sababu wajumbe wa mtaani kwangu kidogo huwa wananipa moyo. Kuna wajumbe huwa wananipa moyo kwamba usikate tamaa mdogo wetu, endelea kufanya hivyo, Mungu atakusaidia, utafika mbali.
Na Ni ujasiri wa aina gani wakati jamaa akitafuta hizi nguzo ama hii mistimu kwa kuomba barua kutoka serikali ya mtaa, baadaye ikapelekwa mpaka TANESCO na kuamua kulipia kiasi cha shilingi 30,000 kwa kila nguzo, lakini kama ambavyo alituambia kwamba kila mbao iligharimu shilingi 3,000. Ni ujasiri wa hali ya juu. Nataka kufahamu kitu kimoja Azizi, sasa hivi Watanzania wengi watakutazama kupitia Longa TV na watataka kufahamu endapo ukipata nafasi ya kukutana na uongozi wa mbunge wa jimbo hili, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Mi ushauri wangu tu ningepata support, yani ningeungana nao, yani kama serikali bega kwa bega tukajenga la kudumu, kwa sababu hili haliwezi kuhimili hadi tuseme litakaa miaka yote. Hapa lingejengwa la kudumu, likatiwa zege kubwa, yani likawa daraja kubwa, wananchi tukalitumia, tungesikia raha.
Sasa kama maji hapa yanajaa, manake wakazi wote hawa wakati wa mvua wanapata mafuriko.
Hiyo inatokea. Inatokea. Watu wanapata mafuriko na wengine kuharibikiwa na vitu vyao vya ndani, wengine vinaondoka kabisa, nyumba kubomoka. Hiyo inatokea mara nyingi. Hata eneo hili tulilokaa lote huwa linafunikwa na maji.
Na repair hili daraja ni kila baada ya muda gani?
Hii daraja inapotokea maafa ndio huwa anafanya repair, na baada, yani hapo kikubwa ni mbao ndio huwa zinawahi kuchoka. Kwa sababu zikipigwa na mvua sana zinaoza. Na zikishaoza mimi tena inabidi nihangaike kutafuta mbao. Ndio repair kubwa. Repair ya mbao. Isitoshe usiku hapa watu wakipita, niliomba kwa bi mkubwa hapo akaweka taa, wanapita kwa amani bila tatizo. Yaani tuseme tangia nimeanza kujenga hili daraja sija kusikia mtu kaibiwa kitu chochote hapa. Wala kukabwa. Watu wanapita kwa uhuru. Yaani hapa hata ukipita usiku saa 8 saa ngapi unapita kwa amani kabisa. Sema wengi huwa wanakuwa waoga. Lakini hapa hamna kitu chochote kinachomzuru yoyote yule. Labda mtu mbaya utoke naye mbali. Lakini sio hapa darajani kwangu.
Na huu ni mtaa gani? Yaani serikali ya mtaa hapa inafahamikaje?
Serikali ya mtaa hapa kuna serikali ya mtaa mbili, kwa sababu kuna Sinza na Ubungo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Kwa hiyo wamiliki ni wote serikali ya mtaa ya Sinza na Ubungo.
Wamiliki ni tofauti kwa sababu wa huku wanamiliki huku na wa huku wanamiliki huku.
Lakini kipande cha daraja hili inatoa watu wa kutoka huku na kutoa huku.
Natoa watu wa Sinza inaleta Ubungo na watu wa Ubungo wanaenda Sinza.
Uongozi wa serikali ya mtaa ya Sinza kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa ya Ubungo wanalo jukumu la kutazama kwa mara mbili ama kwa jicho la tatu nguvu na jitihada ya kijana huyu ambayo imewekezwa hapa kwa kujenga daraja hili, ambapo alitumia michango kadhaa ya watu ambao wamekuwa wakipita hapa kuhakikisha kwamba jukumu hili linakamilika. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni Longa TV Online. Nipo maeneo ya mtaa wa Sinza upande wa pili na mtaa wa Ubungo upande wa pili pia. Na hapa chini as you can see maji yanapita hapa. Na jukumu letu hapa ni kuhakikisha kwamba tunafahamu kuhusiana na ujenzi wa hili daraja. Sasa nataka nikupitishe na ndugu yangu Azizi Habib tuone namna ambavyo hili daraja limejengwa, alafu tuweze kuona mapungufu yako wapi. Lakini pia bado nazidi kupitisha katika daraja ambalo linaunganisha watu wa Sinza pamoja na Ubungo. Nimekutana na moja kati ya raia anayepita hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa bwana.
Wewe ni mkazi wa hapa? Wewe ni mkazi wa hapa?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya hapa yote.
Wewe ni mkazi wa hapa?
Ya.
Nataka uniambie kitu kimoja, ni kadhia gani unakutana nayo pindi mvua inapokuwa inanyesha wakati wa hili daraja?
Hapa kadhia inatukuta pindi la daraja, kwa sababu hili daraja kuna kipindi mvua inakuja inakuwa kubwa sana. Hili daraja huwa linakusanywa linaenda hadi kule linakuwa linaondoka. Alafu baadhi ya watu hapa wapo ni kama huyu hapa mshikaji ndo ambaye anashughulika na hili daraja hapa. Kwa hiyo adha kubwa sana tunaipata. Walikuwa wamesema adha itaisha baada ambapo watakuwa wamejenga huu mtaro, alisema mpaka mwezi wa 12 patakuwa pashaisha. Lakini tunashangaa hadi leo ujenzi umesimama na bado tunaendelea kutumia daraja hili hili hapa.
Nataka uzungumze na serikali ya mtaa ya pande zote mbili, Sinza pamoja na Ubungo.
Yeah. Sasa kwa maoni ninayoyaona mimi kwamba hawa jamaa wameshakuwa wazembe na tuliambiwa mpaka mwezi wa 12 patakuwa pashaishi. Kwa hiyo maoni ninayoyaona mimi ni bora huyu huyu aliokuwa kutoa huduma ya hili daraja wangeendelea kuendelea kutoa huduma zake kama jinsi ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu kile tulichokuwa tunategemea tutakiona hatukione sasa hivi. Na huyu hapa alikuwa amesitishwa. Kwa hiyo anafanya kutokana na mazingira jinsi yalivyo sio sahihi. Kwa hiyo bado anaendelea kwa hiyo tungekuwa tunaomba kama wameshindwa huko basi waendelee kumwacha jamaa aendelee kupambana na sehemu yake.
Kwa mujibu wa maelezo ya jamani kwamba ilibidi Huu mradi ukamilike mwezi wa 12 mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi hujakamilika. Niko na mama mjumbe, naomba nizungumze na mama mjumbe, moja kati ya mtu. Asante sana mzee wangu. Nipo na mama mjumbe, mambo?
Safi tu za kwako.
Salama, habari?
Nzuri.
Wewe ni mjumbe hapa?
Ndio.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Watu wamekuwa wakipiga kelele sana kwamba huu mradi utakiwa ukamilike toka mwezi wa 12 ambao ndo huu, lakini mpaka sasa hivi haujakamilika. Tatizo ni nini?
Kwa kusema kweli mpaka sasa hivi sisi hatuelewi tatizo ni nini. Sisi tegemeo letu ilikuwa kama mwezi wa 12 kwamba daraja lingefanyaje, lingekuwa limeshaisha. Lakini mpaka sasa hivi kwanza wameshakata na mianzi. Yaani hatuelewi kwa sababu mpaka sasa hivi tatizo ni nini. Na hapa tulipo tuna wasiwasi. Tutaishije mvua itakapokuja?
Na nyinyi kama uongozi wa serikali ya mtaa, wewe kama mjumbe umekuwa na fursa ya kukutana na wenye viti, madiwani na wabunge. Labda mkikaa pale kikao, nini ambacho mnakuja nacho kama jibu la mwisho?
Kukaa kama kamati hatujakaa, ila mimi kama mimi nilimfuata mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kuna wana nini watu wangu upande wangu, yani wameathirika na baada hii kuchimba chimba hivi. Nikamfuata mwenyekiti wa serikali za mtaa, na kweli mwenyekiti wa serikali za mtaa akaenda mpaka kwa upande ambao husika, akaja na watu ambao wanahusika na mradi huu, wakasema mpaka mwezi wa 12 tutakapofika tutakuwa tumeshafanyaje, tumeshajenga hapa, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini sasa mwezi wa 12 zimebaki siku 10 tu au siku 9, itakuwaje? Na Mungu ametusaidia mwezi wa 12 haikunyesha mvua. Je, Januari itakaponyesha mvua tutaishije? Au itakuwaje? Na mvua inaonyesha hapa si ya kawaida, huwezi kuamini. Nyumba zote zinakuwa zinafanyaje hizi zote unazoziona. Maji mpaka kwenye bati.
Okay.
Na hii mianzo wameshaitoa, itakuwaje? Mtusaidie nyinyi waandishi wa habari.
Asante kwa muda wako.
Asante Mungu.
Bwana, malalamiko ndo ambavyo unazidi kuyaona yanazidi kuendelea. Mradi tulikuwa tufahamu kwamba kumbe mwisho mwezi wa 12 ilitakiwa kwamba huo umeshakabidhiwa na daraja kubwa la kisasa leo limeshajengwa maeneo haya hapa ambalo litaunganisha wakazi wa pande mbili, wakazi wa Sinza pamoja na wakazi wa Ubungo. Nimepiga story na moja kati ya raia ambaye anapatikana huku, lakini pia huyu ambaye nimeweza kupiga naye story, yeye ni mjumbe. Kwa hiyo yeye pia ana kilio chake. Na unavyoona hapa niliposimama, mvua ikinyesha mzee wangu siwezi kusimama hapa. Lazima nipite sehemu nyingine. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi nahisi hapa hatua inayofuata naomba nipige ruti moja ndefu mpaka ofisi ya serikali ya mtaa wa Sinza, alafu utafahamu kile ambacho kinakwamisha mradi huu hapa kukamilika, ujenzi wa daraja ambalo unaunganisha watu wa Sinza pamoja na Ubungo. Mimi naitwa Dafoka, the best online presenter 2020. Bado tupo katika mwendelezo wa kulitazama daraja ambalo limebuniwa na kutengenezwa na kijana wa Kitanzania ambalo linaunganisha pande mbili, pande ya Sinza pamoja na Ubungo. Na huu ndo muonekano wa chini, as you see maji yanapita hapa, na hapa juu ndo watu ambapo wanatumia miguu kutembea kwa kuvuka upande mmoja kwenda upande wa pili. Lakini hizi zote ni nguvu na jitihada za kijana mmoja Kitanzania ambaye amefanya poa sana na hakutegemea msaada kutoka kwa mtu yoyote. Ile dhamira ya dhati ya kusaidia wananchi wake ndio iliyomtuma na kusema kwamba lazima nifanye hivi. Na nataka kufahamu kitu kimoja mzee. Kuna baadhi ya maeneo Tandale Tandale kule watu wanapata tabu sana na vitu kama hivi. Je, ikitokea umeitwa kwenda sehemu kutengeneza daraja, uko tayari?
Fresh tu, yani mimi niko tayari kwa lolote. Mtu yoyote anahitaji kufanya kitu kama hichi, mimi nipo tayari kwa sababu huu ni msaada wa jamii. Umeona? Yaani niko tayari kujitolea msaada wa jamii, kila mtu apate kufarijika, ni apite pazuri, sio apate maafa kama hayo.
Ukisema swala la kujitolea hapo mzee wangu inamaanisha kama ni bure yani. Hakuna gharama zozote yani. Sasa mimi nataka ufunguke tu kwamba bwana sikia, mimi mkinihitaji Tandale huko uzuri wapi? Gharama yangu ni hapa. Yaani wewe unanipigia mimi simu fresh, fundi makorokocho bango lile pale, unamtafuta alafu inakuwa kiasi gani sasa?
Gharama ni kutokana na kazi itavyoonekana. Siwezi kukuambia gharama kabla sijaiona kazi. Naweza nikakwambia pesa kubwa, kumbe kazi yenyewe ikawa ni simple. Au nikakwambia hela ndogo, kumbe kazi ikawa ngumu. Popote pataponihitaji mimi nipo tayari kufanya. Ili mradi tu vipatikane vitenda kazi. Umeona?
Kwa maelezo ya jamaa mwanzoni wakati tunapiga story, Mchina alisanda hapa. Shivo. Tonshio. Ha. Alisanda hapa akaona bwana huyo jamaa hatari sana. Mimi nadhani mzee umefanya kitu kikubwa. Cha mwisho cha kuzungumza na watu ambao huenda walikuwa wanakudharau kwa kile ambacho unakifanya ni kipi?
Hayo ni mambo ya kawaida tu kwa jamii, kwa sababu mwingine anapita hapa anaweza kapita kwa kutukana, mwingine, lakini mimi napiga moyo konde, huwa siwajali au nafanya kile ambacho kinachonihusu.
Huwa siwafuatilii sana. Kweli watu wana maneno ya kejeli. Umeona, mwingine anakutukania mpaka mamako, mwingine anakuambia bwana hii kazi inafanywa na serikali za mtaa, mpaka eleweshwe aje kugundua inakuwa ngumu sana. Lakini watu kama hao mimi kwangu wao niumizi vichwa, huwa naangalia tu.
Kama ambavyo unaona, yani daraja hili wanapita watu wa kila aina. Anatoka Sinza kwenda Ubungo, anatoka Ubungo kwenda Sinza, wote wanapita hapa. Mimi naitwa Dafoka, the best online presenter 2020 kutokea Longa TV, na ufunga mwaka kwa staili hii hapa. Top 20 zile ngoma zangu 20 ambazo zimefanya poa kwa mwaka huu hapa, kama ambavyo niliambiwa, nilielekezwa kwamba nitoe, nitazitoa, nitatoa listi kwa siku kuanzia leo. Cha muhimu ni follow kwenye Instagram kuandika official_Dafoka. Ngoma zangu 20 kali za mwaka 2020 zitakuwa pale. Angalia Longa TV, nitadondosha listi ya ngoma 20 ambazo zimefanya poa. The best online presenter 2020 kutokea Longa TV, mimi naitwa Dafoka. Mawasiliano Ubungo, Sinza, wote wanapita daraja hili hapa mzee wangu. Mchina Kasanda hapa Shivo, Mtanzania pekee tu. Oya, sisi tunaweza sema basi tu hatujikubali. Mimi naitwa Dafoka mzee, I'm signing out.